Mkuu wa Wilaya ya Mwanga Thomas Apson amesema kundi la wadudu wanaodaiwa kuwa ni nzige limevamia kijiji cha Karamandei, kata ya Toloha, wilayani humo mkoani Kilimanjaro na kuenea kijiji kizima. Apson amesema hayo Februari 16, 2021 kwamba wadudu hao walionekana Februari 15, 2021 saa 11 jioni katika kijiji hicho.
Video ilikuwa inajieleza, nzige walikuwa ni wengi sana Karamandei, karibu anga nzima alikuwa anaeleza kuelezea kwenye video, ilikuwa imejaa nzige. Wanasema hawajawahi kuona nzige wengi namna hiyo. Lakini hatukupata taharuki sana. Tulichofanya swala la nzige ni la kitaalamu. DC kama DC mwenyewe unachoweza ni kuwasiliana na wataalamu. Kwa tukawasiliana na katibu tawala msaidizi anayeshughulikia uchumi na kilimo wa mkoa na huyu wa wilaya wangu, wote nikawapa taarifa na wameshafanya mipango tayari. Wizara ya Kilimo ambayo huwa imejipanga kwa hili vizuri, tayari wametuma timu yao, nimeambiwa inaondoka asubuhi nadhani kutoka Dodoma kuweza kuja huku. Kama hawajafika au wameshafika wameenda moja kijijini, sina hakika, lakini nadhani watanipa taarifa au wako njiani. Lakini serikali katika hii nashukuru imejipanga. Sisi kwa muda mrefu sana tangu tulipotaga hisia kwamba tunaweza kukutwa na tatizo la nzige tangu walivyokuwa Kenya, serikali iliwahi kuandaa ndege tayari yenye mafuta ya kutosha na madawa ya kutosha, huwa iko standby. Hivi karibuni nadhani mwisho wa mwaka uliopita, mwaka 2020, walionekana nzige tena kwenye kata ya Kivisini hapa kwangu Mwanga pia. Lakini tulichukua tahadhari hiyo na kujulisha ofisi hii ya katibu tawala msaidizi anayeshughulikia uchumi na kilimo, na tukaita timu ya wizara, lakini pia timu yetu ya mkoa ilikuwa imejipanga. Uzuri ubaya wa nzige ni kwamba wanaweza kutusababishia janga la njaa kwa kushambulia mazao, lakini uzuri au bahati tulionayo, wilaya ya Mwanga tuna upepo mkubwa sana kutokana na hii milima yetu. Kwa hiyo nzige walivyokwenda Kivisini walikuta wakipeperushwa na upepo wakatoka, ila sisemi ni nzuri sana maana walikwenda kwenye wilaya ya jirani ya Simanjiro. Sasa kule sijui ilishaya, lakini naona sikusikia janga lote, nadhani waliweza kupotelea. Sasa lakini pia ubaya uliopo ni kwamba hawakai sehemu moja. Kwa jana wameonekana Karamandei. Sasa wanaweza wakaja hawa watu wa wizara wakakuta labda wameshahama, lakini faida tulionayo kwa wilaya yangu ya Mwanga, maana inabidi niangalie zaidi kwa sababu mimi mkuu wa wilaya ya Mwanga, ni upepo ambao wafanya wasiweze kutulia na kufanya uharibifu wa kutosha. Picha nilizoziona mpaka jana hazikuonyesha wametulia kwenye mazao, walikuwa tu kwenye maeneo ya misitu misitu, na kule ni sana sana ni wafugaji kwa eneo la Karamandei. Kwa hiyo hakuna ushahidi wote kama kuna mazao yameathirika mpaka sasa, lakini kwa kweli ni
Amesema tayari wamewasiliana na Wizara ya Kilimo na tayari wataalamu wameshaanza safari ya kutoka Dodoma kuja Mwanga kwa ajili ya kuwadhibiti wadudu hao.
kai sehemu moja. Kwa jana wameonekana Karamandei. Sasa wanaweza wakaja hawa watu wa wizara wakakuta labda wameshahama, lakini faida tulionayo kwa wilaya yangu ya Mwanga, maana inabidi niangalie zaidi kwa sababu mimi mkuu wa wilaya ya Mwanga, ni upepo ambao wafanya usiweze kutulia na kufanya uharibifu wa kutosha. Picha nilizoziona mpaka jana hazikuonyesha wametulia kwenye mazao, walikuwa tu kwenye maeneo ya misitu misitu, na kule ni sana sana ni wafugaji kwa eneo la Karamandei. Kwa hiyo hakuna ushahidi wote kama kuna mazao yameathirika mpaka sasa, lakini kwa kweli ni wadudu hatari. Sisi kama serikali tuko bado katika tahadhari hiyo, tuko tumewashughulisha wakuu idara mbalimbali za kilimo hapa wilayani, mkoani na hiyo sasa ya taifa ambao wanakuja. Kwa mimi kama mkuu wa wilaya nitaendelea kupokea taarifa mbalimbali na kuona kama ziko watu wengine wanaweza kuchukua za kuweza kufanya, lakini ni swala la kitaalamu zaidi kwa kweli. Na tunashukuru serikali kwa maana ya kwamba siku nyingi tulishangia gharama za kuandaa ndege yenye dawa za kutosha. Na kumbuka wakati ule ilikuwa ni dawa ina thamani ya zaidi ya dola 300,000, kitu kama hicho. Kwa hiyo walikuwa wamejipanga vizuri. Tuna hakika kama itakuwa ni sehemu kubwa imekaa, tutaita ndege itaweza kupulizia mara moja ile dawa na tutaweza kuwamaliza. Kwa hili serikali imejipanga vizuri kwa kweli, na ndio maana tayari wamekuwa na mwitikio wa haraka.